Zaidi ya wakazi 10,000 wameanza kunufaika na huduma za matibabu katika zahanati ya kijiji cha Migango, kata ya Runazi, wilayani Biharamulo mkoani Kagera, baada ya wananchi hao kuchangia kiasi cha shilingi milioni 25 zilizosaidia kuanzishwa kwa ujenzi wa zahanati katika kijiji hicho, lengo ikiwa kupunguza umbali wa kutembea kwenda kutafuta huduma za matibabu. Kwa takwimu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2002, kijiji cha Migango kinakadiriwa kuwa na wakazi 11,000 ambao hupata huduma za matibabu umbali wa zaidi ya kilomita 15 hadi kilomita 50. Hapa baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wanaeleza adha na usumbufu waliokuwa wakiupata kabla ya kufunguliwa kwa zahanati hiyo.
Kwa jina naitwa Edisa Daudi Nkoni, ni mkazi wa kijiji cha Migango. Namshukuru Mama Samia kwa kutufungulia leo zahanati. Wakina mama tulikuwa tunapata changamoto sana kwenda zahanati yetu ya mbali ya Runazi, kwa sababu tulikuwa tukitumia usafiri wa gharama kubwa sana kwenda Runazi, wengine kujifungulia njiani, wengine watoto kufariki njiani. Baadhi ya kina mama walikuwa wanapoteza uhai kutokana na damu nyingi zilizokuwa zinatoka. Kwa sababu kutoka hapa hadi Runazi kwa usafiri tulikuwa tunatumia usiku 20,000, ila kwa mchana 15 kuja kufika kule. Lakini kwa sasa hivi kwa vile hii zahanati kwa leo inafunguliwa, tunamshukuru sana Mama Samia. Sasa tunachomuomba mama aweze kutuboreshea sana, hasa wakina mama, ili tunapojifungua tupate huduma ya wepesi, manesi watushapukie, ili tunapoenda kujifungua wakina mama tupate huduma haraka haraka, hasa vitanda vya kuzalia. Unajikuta labda kitanda kipo labda kimoja, wakina mama kwa kijiji hiki cha Migango tupo wengi sana, wanaweza kujifungua hata wakina mama watatu, wanne, hata watano kwa siku.
Mimi ni Dadari Mkono, nashukuru kupata zahanati hapa kijiji chetu Migango. Tulikuwa tunasumbuka sana, yani maafa yalikuwa yanatusumbua, huduma zilikuwa za mbali, ila nimeshukuru sana tumepata zahanati. Kazi tuliyoifanya na watu tuliowaweka mbele kuchangisha kila kitu, kutengeneza kazi za hapa zahanati, na tunaona ni safi sana. Nashukuru sana namshukuru sana rais wetu, yani aendelee na kazi zetu za maendeleo.
Anicet Bruno ni diwani wa kata ya Runazi ilipojengwa zahanati hiyo. Yeye anatumia nafasi hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 50 zilizowezesha kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo.
Leo tulikuwa na uzinduzi wa zahanati yetu ya Migango. Wananchi wetu hapa Migango, kabla ya ujenzi wa hii zahanati, walikuwa wanatembea umbali wa kilomita 20, kilomita 18 kufuata huduma ya afya huko Runazi zahanati. Wananchi hawa leo baada ya kuifungua hii zahanati wamepata faraja kubwa na imani kwamba huduma za mama na mtoto, akina mama wajawazito, huduma zingine za kawaida, magonjwa ya nje, wananchi wa Migango watatibiwa kupitia hii zahanati ya Migango. Na nitoe wito tu na kuomba serikali kwa baada ya kuifungua iendelee kuipatia watumishi, lakini iendelee kuipatia watumishi pamoja na madawa kwa ajili ya kuweza kuwatibu wananchi wetu. Sisi hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili kwa kazi kubwa ambayo imefanyika, wataalamu wote pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kufanikisha ujenzi wa hii zahanati. Kwa kweli, ndugu mwandishi wa habari, wananchi wana hamu kubwa sana na matarajio makubwa sana. Baada ya huu ufunguzi wa zahanati, wananchi wetu wamepata furaha kubwa. Nafikiri wewe mwenyewe umeona kwamba sasa matarajio yao yamefikia maeneo ambapo walikuwa wanahitaji. Kabla hii zahanati, wananchi wetu walikuwa wanapata shida. Akina mama wajawazito walikuwa wanajifungulia njiani wakati wanakwenda kwenye huduma, lakini watu wengine walipoteza maisha, lakini watoto wadogo walipoteza maisha na wengine kwa sababu ya huduma kuwa mbali. Kwa hiyo kwa kweli kabla hii huduma haijaja hapa zahanati hapa Migango, wananchi walikuwa wanapata tabu kweli kweli. Fikiria mtu kutembea umbali wa kilomita 18, 20 akiwa ni mjamzito, ana mtoto ameishiwa damu, ana mtoto ameishiwa maji, hakukuwa na huduma nyingine mpaka kwenda Runazi. Na ukifika Runazi ukaambiwa uende Biharamulo, ilikuwa ni umbali wa kilomita kama 50. Kwa hiyo naamini kwa kweli serikali imefanya kazi nzuri na tuna imani kwamba kwa kweli kwa kituo hiki kitatoa huduma nzuri na wananchi watakuwa wamepata faida kubwa sana juu ya mradi huu.
Mganga mkuu wa wilaya ya Biharamulo Dr. Humphrey Msuke amesema jumla ya shilingi milioni 85 zimetumika kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Migango, ambapo wananchi wamechangia kiasi cha shilingi milioni 25, serikali kuu imechangia kiasi cha shilingi milioni 50 na halmashauri imechangia kiasi cha shilingi milioni 14.
Leo tuko kwenye uzinduzi wa zahanati yetu ya Migango katika kijiji cha Migango, kata ya Runazi. Zahanati hii imegharimu fedha milioni 89, ambapo serikali kuu Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji wa boma. Mradi huu umekamilika na unatarajiwa kuhudumia wakazi zaidi ya 11,000 wa kijiji cha Migango pamoja na maeneo ya jirani. Na imepunguza umbali mkubwa ambao wananchi kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 18 kuifuata huduma hii katika zahanati ya kijiji cha Runazi. Wananchi walihamasika wenyewe kwa kuanza kwa nguvu zao wenyewe kujenga. Kwa hiyo tunachokiomba kwa sasa hivi wananchi wajitokeze kwa wingi kupata huduma. Tumeleta dawa za kutosha na serikali inaendelea kuleta vifaa tiba kwenye zahanati hii. Tunategemea siku za karibuni tutaendelea kuleta watumishi hapa. Kwa sasa hivi wataanza watumishi wawili, lakini tutaendelea kuleta watumishi kadri ambavyo serikali itaajiri.
Jumla ya mradi umetumia kiasi gani?
Mpaka kufikia sasa mradi umegharimu shilingi milioni 85 na umebakiwa na shilingi milioni 3 ambazo zinaendelea kumalizia shughuli ndogo ndogo za usafi wa mazingira ya nje.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wilaya ya Biharamulo ina jumla ya wakazi 457,114 na kuifanya wilaya hiyo kuwa ya pili kwa idadi ya watu katika mkoa wa Kagera.